Huyu mwamba anaitwa Jimmy, yuko na mpenzi wake anaitwa Precious. Sasa Precious akasema, baby, bado mwenzio sijalizika, ila mwamba inaonekana kama vile kuna msongo wa mawazo. Akasema hivi, hebu naomba niache nikapumzike mwenyewe, sawa? Basi Jimmy akawa amemwacha mpenzi wake hapa, ila mpenzi wake alikuwa hajatosheka. Mshikaji anakuja kufungua magetoni kwake. Sasa mshikaji kumbe anakaa ni bonge la mjengo. Oya, huyu mshikaji ni tajiri ile kinoma na ametokea kwenye familia ya kimaskini. Leo hii asubuhi anaingia kwenye restaurant moja hivi, akamkuta mhudumu hapa. Huyu mhudumu anaitwa Amara, akamwambia tafadhali, unaweza ukanipa namba yako ya simu? Amara akasema hapana, haiwezekani. Kwani unataka nini? Ah, mimi nataka namba ya simu pamoja na huduma zenu. Amara akasema haiwezekani, mimi kazi yangu ni kukuhudumia tu na kuondoka. Mshikaji akasema hapana, nahitaji na huduma nyingine. Hivyo Amara akagoma kabisa. Huyu mshikaji ametokea kumwelewa Amara, akamwambia mfanyakazi mwenzake, hey, mhudumie huyu. Ila mwamba akakataa kuhudumia na yule mhudumu, kisha akawa anaondoka zake. Amefika hapa akasema haiwezekani, ngoja nirudi tena. Akapiga kelele, meneja yuko wapi? Huyu akamwambia mbona unapiga sana kelele? Hivi wewe una kichaa, unanijua mimi? Oh, sikiliza, wewe unanijua mimi? Akaja hapa akajitambulisha, mimi ndio meneja, naitwa Amara. Mshikaji kavua kwanza miwani. Kisha Amara akamwambia, ina maana unapiga kelele ili meneja aje anifukuze? Sasa mimi ndio meneja mwenyewe. Basi mshikaji akawa ameondoka zake pale. Amara akawatuliza wateja. Kisha mshikaji anampigia simu rafiki yake mmoja anaitwa Solomon. Akamwambia, Solomon, hivi huu wafanyakazi hawa wananidharau mimi? Sasa sijui Solomon ni nani, ni rafiki yake tu. Akasema haiwezekani anidharau mimi. Mida usiku mshikaji hapa mara anaotaota mambo ya ovyo. Jimmy anashtuka, anaitwa na Amara. Basi ikabidi asubuhi mapema hii awasili tena kwenye restaurant hapa. Basi akafika hapa kwa mbwembe, unaambiwa kanyuka suti moja hivi, maana jana inaonekana walikuwa hajamuelewa kama tajiri. Mhudumu akasema karibu bosi. Mshikaji akasema sina haja ya huduma yenu, namhitaji bosi wako, namhitaji meneja, nataka nizungumze naye. Akasema bosi wangu, nimekwambia kama hutaki huduma yetu ondoka. Mshikaji anakuja huku nyumbani kwake, anatulia, anakutana na vinywaji. Basi akawa anamfokea kinoma noma huyu bidada wa kumuitaga Precious. Akamwambia sikiliza, wewe usiniletee mambo yako, kama vipi ondoka hapa, mimi sio kama nakupenda. Da, Precious anapata homa kinoma. Leo hii hapa basi mshikaji amekuja zake na maua, akamwambia huyu mhudumu amuite meneja mara moja. Mshikaji akawa amepozi hapo, akawa anamsubiri meneja, masaa yanapita. Akamwambia wewe ankwe, tafadhali kama meneja yuko huko namba muite, mwambie unaitwa na tajiri. Kisha bidada anarudi anamwambia, he, vipi umeongea naye? Bidada akasema nimeongea naye ila amesema yuko busy. Yuko busy kwa sasa kwa sababu kuna kazi maalum anaifanya. Huku nako mshikaji akagundua kwamba meneja yuko mitai, akasema kwa hiyo unanidharau mimi? Yaani mimi nakuita wewe unanidharau. Kwa nini unanidharau? Lakini sasa sikiliza, yaani wewe kazi hiyo lazima tu uondoke hapo. Mshikaji kabeba simu zake akawa anaondoka hapo. Anakuja kwa rafiki yake. Huyu ni rafiki yake anaitwa Jimmy, anaitwa Solomon. Sasa Jimmy akawa anamwambia kwamba Solomon, ndio hivyo wafanyakazi wananidharau na mimi nataka niwafukuzishe kazi. Sasa sijui nafanyeje. Yaani mimi nachukia kinoma noma. Huku nako mshikaji Jimmy ametembelewa na sekretari wake huyu hapa. Sasa sekretari wake anaitwa Cynthia. Cynthia akamwambia kwamba kila kazi iko vizuri. Basi leo hii asubuhi hapa ametimba tena hapa. Akamwambia sikiliza, sitaki chochote kile. Ninachohitaji tu nataka nizungumze na meneja wako, kaongee naye. Basi anakuja kumfanya kazi, anamwambia meneja, kuna jamaa pale anaitwa Jimmy anakuulizia kinoma noma. Basi akawa anaondoka zake hapa, anakuja kumrudishia majibu kwamba yuko busy. Yuko busy mdau, ndio yuko busy, yuko busy na kuweka vitu vizuri. Mshikaji akawa anaondoka zake. Sasa huku nako bidada meneja ndo anarudi zake nyumbani. Mwamba anashangaa amemsubiri mpaka usiku, lakini bidada hajamsemesha hata kidogo, ameondoka zake. Oya, Jimmy roho inamuuma kinoma noma, kaahidi kwamba lazima alipe kisasi. Time hizi hapa kaja na ndinga hapa. Basi yeye Amara anatembea zake, akaitwa Amara. Amara akasema wewe jamaa una matatizo gani na watu? Mshikaji akasema mimi sina matatizo na wewe, ila najaribu tu kuzungumza na wewe. Hata kama sasa sikiliza, kuanzia leo sitaki unifuate, yani sitaki uje na kwenye restaurant yetu. Bidada akawa anaondoka zake. Mwamba akabaki anashangaa tu. Anarudi nyumbani huku mara anakaribishwa na huyu bidada Precious. Precious akamwambia karibu kinywaji. Mwamba akasema sina hitaji ya kinywaji chako hicho. Nimechoka mimi. Mwamba akawa anaondoka zake tu. Oya, bidada Precious leo inamuuma kinoma noma. Mpenzi wake amebadilika ghafla. Mshikaji siku ya leo tena ametimba hapa restaurant.
Anajaribu kumwita bidada, ndo hivyo anagoma. Leo tena siku nyingine hii hapa mwamba ametimba kama kawaida, hakufanikisha na leo. Da, mshikaji anachoka kinoma noma. Ikabidi tu mshikaji aamue kuondoka zake. Sasa leo hii hapa akaamua kuja na zawadi na akamuita mhudumu akamwambia, sikiliza, kamgei hizo zawadi bosi wako. Vipi zawadi zimetoka kwa nani? Zimetoka kwa Jimmy. Basi bidada akazipokea hizo zawadi. Kisha akamwambia huyu aliyeleta zawadi aondoke zake. Mida mingi ya usiku mshikaji anakohoa ile kinoma noma, mshikaji oma kulingana na kwamba anafuatilia kitu ambacho hakiwezekani. Yeye anamfuatilia yule dada. Huku nako Precious anapiga simu kwa rafiki yake Solomon. Solomon anakuja anaamua kumpigia jamaa Jimmy, akasema ngoja nimpigie simu. Jimmy akapokea simu lakini anaonekana anaumwa. Jimmy akasema tayari nimeshafungua mlango. Mshikaji Solomon anamuuliza nini shida? Mwamba akasema shida ni Amara, yule mhudumu ambaye nilikwambia alinidharau. Kwa ndio maana mimi naumwa. Kwa mimi yani da ICLO inaniuma kinoma. Hivyo mshikaji hapa Solomon anakuja kuongea na Amara. Anamwambia Amara, tafadhali naomba msaidie rafiki yangu. Rafiki yangu anaumwa kwa ajili yako, nenda hata kamuone. Mshikaji akasema twende basi kama hutojali. Hivyo Amara akakubali, akasema ninaenda tu kumuona alafu narudi zangu kazini, maana nataka nisaidie uhai wako. Basi hapa Precious anauliza huyu ni nani huyu? Huyu hapa ni rafiki yake na Jimmy, amekuja kumuona. Kivipi sana kuja kumuona magetoni? We tembea tu twende. Basi bwana, huku nako mlango unagongwa, mshikaji Jimmy anaenda kufungua mlango kisha anageuka, yani hata angalii nyuma mbele wapi. Basi tunaambiwa kwamba mshikaji anageuka zake, hajajua kama Amara ameingia humu. Mama mshikaji akamwambia kuna ugeni wako humu, umekuja. Kisha Amara akatamka Jimmy. Jimmy anageuka kumuona Amara. Kamkimbilia kinoma na kaenda kumuao. Kumbe mshikaji ana ugonjwa wa kupenda bwana. Akamwambia sikiliza Amara. Aisee umemleta Amara? Ndio, ni Amara mwenyewe, sio kuchonga, ni mwenye, mimi ndo Amara. Mpenzi wake huko anahuzunika kinoma noma, hakuamini. Ikabidi akimbie kwenda kupaki mabegi tu huku. Basi huku nako mshikaji anamfuata hapa, Solomon anamfuata Precious anamtuliza, lakini Precious hataki kabisa kuelewa. Anaamua kusepa zake. Mshikaji ametulia zake hapa sitting room. Amara ameondoka, amebaki mwenyewe. Precious akamwambia mimi naondoka zangu, inaonekana una tamaa sana. Mshikaji akamwambia ondoka tu, hata sikutaki. Mzigo unatudondosha leo hii hapa. Basi tunaambiwa kwamba Amara pamoja na mshikaji Jimmy wameshakuwa wapenzi, wanatoka chini ya bahari kuangalia angalia samaki nini, walipita kila sehemu naambiwa. Yani wameshakuwa wapenzi. Basi tunaambiwa hapa wanajipiga picha. Vipi hii picha hujaipenda? Hii picha nimeipenda. Oya, leo hii hapa anasindikizana, mwisho wa siku busu zinasindikizwa namna hiyo mzee baba. Oya, tam tam inapitishwa hapo kinoma noma. Kitu kimekolea. Mshikaji akasema kama vipi twende tukalale. Unaambiwa kwamba mshikaji akaenda kuonja tunda la kati. Basi anashtuka asubuhi amechelewa kuelekea kazini. Vipi, mbona nimechelewa? Kucheki saa muda umeenda. Akamwambia hebu naomba niwahi kazini. Hivyo mshikaji na yeye akajua amemsababishia mpaka amechelewa. Basi unaambiwa kwamba michezo ya asubuhi asubuhi, kama unajua cha asubuhi ni kitamu. Mshikaji kapita nacho kimoja. Leo hii hapa basi kama kawaida Amara anatembelea kwa Jimmy na analambishwa fimbo. Leo hii anamsindikiza Amara. Time hizi wanapiga mastori. Basi unaambiwa kwamba mshikaji Solomon akawaona hapa. Basi mwamba akamwaga hapo bidada na bidada akajichenga. Kisha anakuja hapa Solomon anamwambia, da mwanangu, huu nini tena? Akasema huu ni pisi yangu tayari nishaonja, ni mtamu kama chakula chao pale restaurant. Mwamba akasema hongera, nipe mkono. Hatimaye umefanikiwa mshikaji wangu, hujai kufeli. Mwamba akasema hebu shika kinywaji hiki afu kunywa, twende zetu hivi mwanangu tukacheze magame. Leo hii hapa bidada amemtembelea mshikaji, akawa anapiga naye story, akamwambia sikiliza, nataka nikakutambulishe kwa baba. Hey, baba. Hey, nataka nikutambulishe kwa baba. Babako ni mwanajeshi? Hey, ndio babangu alikuwa mwanajeshi, sasa hivi ni mstaafu. Muda huo mzee naye kumbe ndo alikuwa anaingia hapa. Basi jamaa anasimama sasa, anasema huyu ndo babangu. Mshikaji anamcheki huyu mzee, anamkumbuka. Miaka 25 iliyopita nyuma, huyu mzee alishafanya tukio kwa wazazi wake, huyu jamaa aliwaua. Sasa tutajua ilikuwaje mpaka wazazi wa mshikaji wakauawa na huyu mzee. Tutajua tu. Baada ya hapo mshikaji hakutaka kuzungumza chochote kile, akamwaga tu pale. Basi unaambia mshikaji akaja zake huku analia kinoma, mida usiku ametulia, akawa anakumbuka, haiwezekani. Yaani adui yangu ndo nimemkuta. Sasa huyu mwamba amemtafutaga huyo mzee miaka mingi hajaimuona. Kwa leo ameweza kumuona, kwa hiyo akaapa kulipa kisasi. Mlango unagongwa leo asubuhi, mshikaji yuko zake tu hapa. Sasa ni nani? Ni bidada. Ikabidi tu aje juu, moja kwa moja juu huku. Akagonga nako, mshikaji afungui mlango. Amara akasema Najua huko hapo unanisikia, ila mshikaji anajishika tu kichwa, maana hawezi tena kumfungulia mtoto wa adui yake. Da, unaambiwa ni noma sana. Amara anakuja kwa mzee wake anamwambia, umezungumza nini jana na Jimmy? Jimmy anielewi kabisa. Mzee akasema hakuna chochote kile tulichozungumza na Jimmy, zaidi tu yeye aliondoka. Hivyo Amara anaamka asubuhi anamfuata Jimmy anamuuliza. Jimmy akasema kuanzia leo mapenzi mimi na wewe basi. Hivyo Amara hataki kabisa kumuelewa mshikaji. Mshikaji akasema sitaki, mimi sikutaki. Ina maana ulikuwa unataka uchezee hisia zangu? Ulinichezea, ulinitomasa, ukaniona mimi ni kichezeo, ukaanza kunichezea. Mimi sio kichezeo eti. Jimmy akasema mimi nakuapia, hebu ondoka hapa Amara, mimi sikutaki. Amara akaamua kuondoka zake, lakini aliondoka kishingo upande, akaahidi atalipa kisasi kwa huyu mwamba. Mwamba akawa anajishika tu kichwa hapo. Basi tunaambiwa kwamba Amara alikosa raha. Anakuja kunyumbani, mzee anamuuliza nini shida? Akamwambia ni kuhusu Jimmy. Jimmy anielewi. Hivyo mzee akamwahidi atamsaidia. Kweli bwana. Mzee hapa anachukua simu yake anampigia mshikaji, mshikaji apokee simu. Akasema huyu nitamfuata huko huko, ananizoea mimi eti ajui ni kwaga mwanajeshi brigedia. Anafika hapa na anauliza unatumia kinywaji gani? Mzee akasema niletee tu kawaini hapo kadogodogo. Basi jamaa anaenda huko anachukua waini na anamletea mzee hapa. Sasa mzee ametulia zake hapa sitting room anasubiri kinywaji. Kweli bwana mshikaji ana noma, akawa amemaliza ameandaa zake huko amemletea mzee kinywaji hapa. Basi akamwambia mzee, karibu kinywaji hicho, endelea kushusha huku tunapiga story. Mzee akana laumu kinoma, hivi wewe mtoto kwa nini unanifanyia hivyo eh? Mtoto akasema, mpumbavu wewe mzee, umeshajisahau miaka 25 iliyopita uliua wazazi wangu. Mzee akasema ndo wewe? Hapana, mimi sikuua maksudi, ila wazazi wako ndo walisababisha mimi niwaue. Maana kwenye tukio moja hivi babake na mshikaji alikuja kukamatwa. Kwa hiyo babake mshikaji akamficha mshikaji, mshikaji akawa anashuhudia tukio nzima. Mzee akawa analalamika hapo, haiwezekani hawa wanawezekana wakawa wanakuja huku. Kwa hiyo huwezi amini, mzee alitandika askari wa kwanza, wakaja hawa maaskari wengine unaambiwa ni special force. Basi na mzee alikuwepo. Huyu akawa anasema nitamuua mwanamke, mara wote wakalambwa shaba na huyu mzee ambaye alikuwepo mamake mshikaji na babake mshikaji. Hawa walikuwaga ni majambazi. Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa anapata ripoti kamili kwamba wazazi wake walikuwa ni majambazi. Mzee anamaliza tu hapo, anamwambia sikiliza, hapo nimekuwekea sumu lakini nitakupeleka hospitalini. Nimeshapata ukweli, kumbe wewe uliwaua kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Kwa ngoja kwanza nikupeleke hospitalini. Kumbe jamaa alishakusudia kumuua huyu mzee, alimwekea sumu tayari, lakini akampeleka hospitalini. Anakuja hapa Amara anamuuliza babangu yuko wapi? Mshikaji kwanza akamfuata, kamlima busu nzito kinomo, naambiwa ina makilo kama 200, akasukumiwa mbali huko. Unanisukuma eh? Lazima nisukume kwa sababu babako ndo aliyeua wazazi wangu, na ndio maana na wewe unaamua kunisukuma. Niambie nini kimekuleta hapa? Hebu nigie kwanza funguo yangu ya gari. Akapewa funguo ya gari akawa anaondoka zake, akadondoka hapo. Kisha bidada anakuja kumchukua hospitalini, mzee na mzee analalamika. Anasema ni ukweli kabisa niliua wazazi wake, lakini jamaa amenisamee. Hivyo mshikaji anakuja kuambiwa kwamba kumbe umemsamee mzee wangu, pole, lakini kwa yote aliyokukuta naomba nisamee mpenzi wangu. Basi jamaa hamuelewi kabisa bidada hapa, maana anahisi kama bidada anamuigizia tena, maana alishamkataa. Akamwambia usijali, mimi nimekusamee. Kweli bwana, mshikaji anamsamee hapa na anamwahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Siku ya leo mshikaji anakuja tena hapa restaurant, anamwambia sikiliza, mimi nataka tufunge ndoa. Bidada anamwambia hata mimi pia nataka tufunge ndoa. Ina maana tayari hao wawili wameshaanza kuelewana na tayari huyu amekuwa baba harusi na huyu amekuwa mama harusi. Kwa hiyo harusi yao itafungwa tarehe 25 mwezi wa 4 baada ya Christmas, baada ya Pasaka. Oya, sasa kama wewe unataka DJ Panado aende, tayari nimeshaalikwa. Na hapa nimefeliwa nauli tu buku jelo. Ukinitumia kupitia namba 0754211152 basi utakuwa umeniongezea nauli ya kukwea pipa, utakuwa umetisha kinoma noma mwanetu. Telestori wako naitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa eFlix Movie Recap. Kama bado hujasubscribe hii channel, oya subscribe ili kuwa kwanza kupata recap zetu. Nikwambie tu bye bye, next time tutakuja na kitu kizuri kinoma noma. Bye.